Miradi kwa ajili ya kuwekeza real estate, lakini pia kuna watu wametuma miradi kwa ajili ya kujenga academy. Haya yote, hii miradi hii baada ya kumalizika utaratibu wa kiserikali tutaweza kuwa tuna idadi kamili sasa ya wale. Lakini pili, kuna diaspora wengi ambao wana hoteli za middle class, kwa maana kwamba state za lodge wanazo hapa. Lakini kubwa zaidi tumeweza kuona kwa kiasi kikubwa ambao diaspora wameshajishika sasa hivi kutafuta mfumo mzuri zaidi wa kutuma zile fedha remittance nyumbani kwa njia ambazo sasa hivi tutaweza kuzijua sisi kama serikali, tuweze kujua kwa kiasi gani zinachangia katika pato la serikali, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna takwimu sahihi za kiasi cha fedha ambazo zinatumwa nyumbani, ingawa sote tunaamini ni fedha nyingi, hazipungui milioni 1 dola, fedha ambazo zinatumwa nyumbani kwa mwezi, ambazo zinasaidia wananchi, ndugu zetu, jamaa na marafiki. Lakini kiasi cha fedha hicho hatuwezi kuziingiza katika figa za uchumi wa nchi kwa sababu takwimu zake haziko sahihi, kwa sababu hazijapitia katika njia sahihi. Kwa serikali tunatengeneza utaratibu mzuri zaidi kwa kupitia mwongozo wa BOT ili tuweze kuona kwa kiasi gani fedha ambazo zinatumwa nyumbani tutaweza kuziingiza katika mfumo rasmi wa kujua mzunguruko wa fedha kama sehemu ya uchumi wa nchi yetu.